Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante asubuhi ya leo. Baba, tazama niko mbele yako nikiwa sifai. Mimi ni mwenye dhambi, Mwenyezi Mungu Baba. Nakuja mbele zako nikiomba msamaha, Mwenyezi Mungu Baba, upate kunisamehe jinsi ninavyosamehe wale wananikosea, Mwenyezi Mungu Baba. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu Baba, unitakase. Nikiwa hapa, Mwenyezi Mungu Baba, nataka kusema na watu wako. Mwenyezi Mungu Baba, naomba utakase kinywa changu ninapoenda kutafakari neno lako. Mwenyezi Mungu Baba, unipe kibali, uwapatie watumishi wako, Mwenyezi Mungu Baba, mioyo ya kusikiza neno kutoka kwako. Haya yote nimeomba nikiwa na imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Tupate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa wageni, jina langu ni Noline Adhiambo Ariri, mama wa watoto wawili na bwana mmoja ambaye anaitwa Tobias Okoth Obiero, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tena naendelea kushukuru Mungu kwa ulinzi wake. Ameendelea kunilinda na familia yangu, amenipa nguvu na hata kwa wakati huu amenipatia nguvu kunena nanyi. Nitarudia kidogo, lakini tulikuwa tumesomewa waraka wa kwanza wa Petro 4 kuanzia mstari wa 7 hadi 14. Nitasoma kwa haraka. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, na kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina lake Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia maandiko matakatifu, maandiko yanatuambia hapo tunafaa kukesha na kusali. Ukiangalia tena hapo inatuambia tunafaa tupendane, upendo wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Tena inaendelea kutuambia tunafaa tukuwe na ukarimu bila kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kukaribishana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kutumia vipawa vizuri. Hapa kanisa yetu tumebarikiwa na vipawa tofauti tofauti.
Maandiko yanatuambia tunafaa tutumie vipawa vyetu vizuri. Halafu tena bado inatuambia tunafaa kusema maneno ya Mungu. Maneno yenye yanatoka kwa kinywa chetu yanafaa yawe ya Mungu, si kuongea tu, bali zingatia yale matamshi unayotoa. Ni nzuri ukiambia mwenzako kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapo, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Tunafaa tuwe wenye kuomba. Tunafaa tukuwe na imani tunapoomba. Tunafaa tujue kwamba tunapoomba tukiwa na imani Mungu atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia verse 8, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Hapo inatufunza kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tupendane. Tunafaa tupendane. Je, tunaweza pendana kwa njia gani? Na huu upendo inafaa tuanze kwa nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama ama baba ambaye unakaa hapo, uko na familia yako, uko na watoto wako, youths, mko na marafiki na mko na wazazi. Upendano tunamaanisha nini? Ama inamaanisha nini inapotuambia zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana? Tunafaa kupendana hata kwa kanisa letu, tunafaa tuonyeshe upendo katikati yetu hapa, ama sisi sote hivyo tunafaa tupendane kutoka kwa madhabahu hadi kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa majirani zetu, mahali tunapoishi tunafaa tuonyeshe upendo. Si ati utakuja hapa kanisani peke yake halafu unataka tuonyeshe upendo ukiwa hapa, lakini ukiwa huko na majirani zako wewe ni mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba zetu tunafaa tupendane. Kwanza kina baba, ni jukumu yenu kupenda wake wenu ama wake zenu. Wake zenu. Bwana Yesu asifiwe. You need to love your wife. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tupende hadi watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukishapendana kwa nyumba zetu na heshima pia, upendo wa Mungu. Nikiongea kuhusu upendo, youths, I think mnaelewa. Si ati msichana aende apende mvulana kwa njia ingine, ile njia mnaelewa, si hivyo. Ni upendo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tupende watoto wetu, tupende familia zetu na hata mandugu zetu. Isikuwe tukiwa hapa unaweza penda jirani yako peke yake, lakini huko kwenu mahali umezaliwa hutaki mandugu zako, na ni si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bado nitasisitiza tu hapo katika upendo. Ni njia nyingi unaweza penda mwenzako. Sisi wenye tuliotoka kwa klasi ya AWF na Mothers Union, kama tunaweza kumbuka mwalimu wetu akitufunza ama tukiangalia katika Biblia, Dorcas alionyesha upendo kwa kushonea kina mama wajane nguo. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hapa tumeonyesha upendo hata kwa wajane kweli. Tumeonyesha upendo hata kwa watoto mayatima, hata kwa wale wazee wenye hawajiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeonyesha upendo. Tunafaa tuwapende, tunafaa tuwasaidie. Tukiwasaidia kwa njia yoyote, hata ukimpa nguo, ukimpa chakula, ukimsaidia hata kumwoshea nguo, hiyo itaonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo iende kwa kila mtu. Tukiangalia tena verse 9 inatuambia mkaribishane nyinyi kwa nyinyi pasipo kunung'unika.
Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea. Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi pasipo kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tukaribishane. Inafaa, ni vizuri tukikaribishana, pengine kwa nyumba zetu, tuwe watu wa kukaribisha wageni. Tuwe watu wa kukaribisha wageni hata katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa kwa Punda huwa tunasifiwa sana. Mimi huwa napata tu habari, huwa naona tukienda fellowship, Chairlady wetu huwa ni mtu wa kukaribisha wageni, huwa anaambiwa hata kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakikuja huwa tunawaonyesha upendo, huwa tuwaambia ati hatuna, mara sijui nini, huwa tunakosa kama kina mama, lakini ni ile tunajaribu tu ile tutaweza kupata, tuwakaribishe vizuri. Na hiyo inafaa hata manyumbani zetu, tunafaa tukaribishe wageni, usiwe mtu wa kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu hapa tuko hapa, lakini ikifika kwa kukaribisha mtu ataangalia, huyu ni mchungaji, wacha nimkaribishe, huyu ni tu mtu yeyote tu sitamkaribisha. Yaani uko na ile moyo wa kuchagua watu. Mungu hataki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hapa tukaribishe bila kunung'unika. Praise God. Hata watoto wa majirani zetu, watoto wetu hapa, mtoto akija kwako umkaribishe jinsi unavyokaribisha wale watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusichague tukiona mtoto wa jirani anaingia kwako, kwa sababu nyumba yako ni safi, unamsukuma arudi nje, ama unaona akiingia atakuchafulia nyumba. Hiyo tabia tuko nayo sana sana sisi kina mama huwa tumeipenda sana. Unaona mtoto wa jirani akiingia, unaona huu ni mchafu, nishapiga deki atanichafulia nyumba, si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukaribishe kila mtu na tukaribishe, tuseme hata tukiwa na chochote. Kukaribisha mtu ni kwamba yani unaweza kuwa hata na maji ya kukunywa, unaweza kuwa hata na pengine ulikuwa na sukari kilo 2, umeona huyu ni jirani, huyu ni rafiki yangu, huyu ni mchungaji, hata nimweke hii aende nayo. Hata kwa mtoto pengine alikuwa anacheza tu, pengine hata mama yuko njaa, akiingia kwako kama kuna uji, kuna chai, unafaa umpatie bila kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia verse 10 inatuambia kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Karama, kila mmoja amebarikiwa hapa. Sisi sote hapa tumepewa vipawa tofauti tofauti. Acha niseme gift. Kuna gift yenye Mungu ametupatia, iwe ni baba, mama ama youth, ama hata watoto. Hata kwa watoto tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamebarikiwa kwa kuimba, wengine wamebarikiwa kwa kusema memory verse nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi sote pia, kila mmoja amebarikiwa. Kuna ile kipawa Mungu amekupatia. Unaweza pata amekupatia hii, mwingine ako na ingine tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza pata mtu amebarikiwa, Mungu anamtumia, akikuombea utapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wamebarikiwa kwa kufundisha, wao ni walimu wazuri sana. Akikufundisha utaelewa zaidi, ama utasema mimi nikifundishwa na pengine Teacher Winnie ama Teacher Esther huwa naelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umebarikiwa kwa njia hiyo, unafaa utumie vizuri. Unapotumia, Mungu anakuinua kwa kiwango kingine. Pia wengine wamebarikiwa kwa kusaidia. Unaweza pata wewe ile kitu uko nacho kidogo, ukisaidia mwenzako hata uoni ugumu, unapata tu uwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wamebarikiwa kuongoza, niseme leadership.
Hapa kanisani tuko na leaders. Tena hata nikisema pande ya kina mama tuko na Young Mothers na kuna wale Mothers Union. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamebarikiwa hapa, wako na uwezo wa kuongoza, lakini ukiambia mtu ama ukichagua mtu hataki kabisa. Je, we unataka utumie wakati gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena kina mama.
Amen.
Tunapoambiwa ama unapochaguliwa, jua yule mwenye anakuchagua ameona unaweza. Huwezi chaguliwa kufanya kitu yenye uwezi, lakini wewe kwa sababu unakataa, unataka nani afanye? Wengine wamebarikiwa kwa kuomba, ni Mungu anawatumia. Hata kwa mfano tumetoka kuona sasa hivi, alafu wewe ukiwa huko nje, kumbuka huyo huwa ukiwa na shida unaenda kwake, unamwambia mama fulani, rafiki yangu nisaidie hivi na hivi. Lakini utapata tena unataka akusaidie kwa kuomba ama akuombee maybe, ama simame na wewe katika kuomba maybe kuombea jambo fulani. Lakini ukishatoka nje ni yeye unaenda kutangaza jina lake, venye anafanya sijui nini, venye ako na tabia gani. Ni nzuri kweli?
Si nzuri,
Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri kweli tukifanya hivyo?
si vizuri.
Tuwe kina mama wa kupendana, tuwe kina baba wa kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tena tukiangalia tena chapter verse 11, mtu akisema, inatuambia mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, maneno yanayotoka kwa kinywa chetu huwa ni ya Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yale tunayosema, yale yenye huwa tunasema ni ya Kikristo kweli? Na kila siku, kila Jumapili tuko hapa tukishukuru Mungu, tukiabudu, ama sisi tutakuwa tu ni wale kila saa, kila siku tutakuwa tunaomba tu msamaha. Unaenda unatenda dhambi, alafu ukirudi unasema siku ya Jumapili nitaenda kwa madhabahu. Ni sawa kweli? Tuzingatie maneno yenye yanatoka kwa kinywa chetu, yawe ni inafaa ikuwe ni ya Mungu. Jinsi unavyoongea na mwenzako, jinsi wewe mama unavyo approach bwanako, ama kama unaomba chochote, nyenyekea na maneno yanayotoka kwako iwe ni ya Mungu. Hata kwa wanaume ikuwe ni hivyo. Kwa watoto wetu youth, tuko na watu wenye wanajielewa hapa. Ikiwa unaomba ama unataka kitu kwa mzazi, unataka usaidizi, tunajua ni mzazi wako kweli, ni mama yako ama ni baba yako, lakini kuwa na heshima jinsi unavyoenda kuomba kitu, hata kama haana atakutafutia, kwa sababu utakuwa umetumia lugha ya hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikue kwa kina mama, tusikue yani wale wenye wamependa, niseme aje, kupenda vita ama kitu tu, kusema tu maybe kama umekosea mwenzako, kusema tu sorry. Mimi naona si jambo ngumu sana kwangu. Alafu pia tukipendana pia unapata yani it covers sin, niseme hivyo. Tuwe wenye wanaweza fundishana sisi kina mama. Ukiona mwenzako anaenda vibaya, isikuwe ni story sasa. Unaweza ukamwa approach kwa njia ya kipekee. Unaweza mtafuta na kwa unyenyekevu na umwambie sister, ile kitu ulitamka kwangu mimi niliona haifai, si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa mtu anaweza kasirika kweli, ama niseme sisi sote huwa tunakasirika, lakini ukiwa kama maneno ya Mungu yako ndani yako, utarudi chini na utanyenyekea. Alafu next what will come out from your mouth itakuwa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu tukiangalia verse 12 inatuambia, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na wale wenye wanasema mimi ni Mkristo, tuko na wale wenye wameokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wale wenye wanatumikia Mungu. Kumbuka kuna mahali tulisema tutumie vipawa vizuri, tutumie vipawa vyetu. Kuna wale wameokoka, kuna wale wamejitolea kutolea Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya kazi ya Mungu, toa, fanya bila kuangalia mwenzako. Unapotoa, toa bila kuangalia mwenzako. Tusikuwe wale wa kuangalia kwamba yule yeye ametuma 20,000 pale, mwingine nani yeye ametoa tu 500, yule wa 500 ama yule wa 50 ametoa kulingana na uwezo wake, ama pengine kulingana na mapato yake. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu kwa upendo, na hata hivyo kanisa yetu itaendelea na itazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasema hapa tuko na wale wenye wameokoka zaidi na wanafanya kazi ya Mungu, hata sisi wenyewe huwa tunaweza ona. Lakini hapa ukiangalia verse 12 inatuambia, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni. Nilikuwa nataka kuongea ama kuambia kwamba nyinyi wenye mmeokoka zaidi, nyinyi wenye mnafanya kazi ya Mungu, huenda pale utapata unafanya, lakini bado unaona kuna temptation, kuna majaribu. Kuna majaribu. Ujue kwamba ni Mungu anakuweka katika hiyo kipindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is just a trial. It will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, tukiwa waaminifu, Mungu atatuepusha, na hata jaribu ikija namna gani, Mungu atatupatia nguvu zaidi na zaidi. Na mbarikiwe.
Amen.